Eh. Eh. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non. Ça dit, j'ai du mal à imaginer ce genre.
Unajua nimekuja wageni lakini inakaaje?
Hey, hata mimi hiyo ndio kitu nashangaa.
Kai, yani wanafunzi sijui wanakaaje, wanafaa sijui aje, design sijui aje.
Kutokea nianze kazi ya ualimu, hii ndio shule ambayo imenichanganya. Sijaichanganywa na shule kama
Na mimi nami. Kai. Sijui yani. Sijui lakini wacha tu.
Yes, mwalimu weni.
Yes, how is you?
Salama.
Yeah.
Nilikuwa nimeongea na wewe nikakwambia
Mwalimu.
Yes. Mmeleta wanafunzi?
Ndio.
Na mzazi?
Yes.
Inaonekana hii huyu ni sumbua sana inaonekana.
Mtoto wangu anakuanga mwaminifu sana.
Na hata wewe mzazi unaona pia watu umevaa kofia.
Mzee
Mzazi mzuri inatakana atoe kofia kwa kichwa.
Mwalimu ungesema.
Excuse me.
Yes.
Na umeleta mwanafunzi?
Yes.
Na kwa nini hana uniform?
Si hii ni uniform. Walisema ni shati ya white.
What about hii uniform ingine?
Okay, mimi ndio mzazi wa huyu kijana.
Yes.
Huyu ni kijana wangu namba 6.
Yes.
Na nimeonelea kuja asome kwa hii shule ili anisaidie kwa maisha pale mbele.
Mbona kiatu hana? Mzazi, mbona kiatu hajanunua kiatu huyu mwanafunzi wako?
Kiatu ni vile nimepima kiatu, lakini nimeona nikuje nimlete kwanza ili mkimkubalia kesho atakuja na kiatu.
Yes. Lakini mbona huyu atakuwa number 1? Fulani yako tu ako sawa. Huyu ako sawa. Lakini mzazi, huyu kijana wako.
Yes. Yeah.
Yaani unajua huwa wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Vile naona huyu kijana, hapana. Inaonekana wamemfukuza kwa shule nyingine.
Kijana mwaminifu akitoka shule ananikatia nyasi ya ng'ombe mzuri.
Mzazi.
Mtoto nalima mzuri, mtoto iko sawa.
Madam, muambie ukweli.
Sasa mimi arudi kwanza akanyoe nywele then arudi kama yani.
Wacha tumata mwasome leo. Acha asome leo, kesho akuja na nyoa nywele. Mtoto anakuwa salama.
Angalia paka anakuja na kakos kwa mfuko. Unakuja kwa shule.
Nikwambie vitu wache kwa nyumba. Nakuja kunichomea.
Sijui unajua unasema ati nyoka, mtoto wa nyoka ni nyoka. Labda babake pia kwa hivyo.
I think vizuri tu arudi kama ametengeneza, amenyoa nywele,
Yes. Yes. At least akwe niti.
Mwalimu.
Yes.
Mwalimu.
Yes.
Sasa mimi huyu kijana
Wacha huyu aingie class yako sawa, wacha aingie huko, aingie class.
Sawa.
Na utie bidii. Umeona sasa amekuleta shule.
Kijana.
Utie bidii.
Tia bidii, usome, usaidie wenzako pale mbele. Unasikia kijana?
Sawa baba.
Sawa.
Tunaelewana? Yes. Ukipatwa kwa makosa huko, sitaki upatikane kwa makosa huko. Wewe ni mtoto mzuri.
Thank you.
Sawa sawa.
Yes, sir.
Nilienda kama kinyozi ya Mwangi walikuwa wamefunga.
Ulienda kwa Mwangi wamefunga. Sasa wewe umekataliwa shule. Sasa tutafanya aje? Mbona umekataliwa? Jaribu kuongea na mwalimu. Mwalimu, tafadhali turuhusu tu akuje tu asome leo tafadhali.
Unajua hiyo tunapoteza wakati na sasa kuna klasi inaendelea inataka kwanza. Tumesema tu kilia. Kwa Kiswahili hatuchauza kwa Kiingereza, ni kwa Kiswahili. Wacha arudi nyumbani akanyoe nywele, anunue hata hii trouser ndio arudi, tutamkubali. Lakini
Imefika.
Salamu kwanza nini?
Kitu imefika bwana.
Tulia.
Nakwambia leo ni raha. Macho ina yuko, macho ina yuko. Unaona
Leta kitu nianze kuangisha.
Si ungoje niongee ni nini?
Tukuongea tena.
Si ungoje niongee.
Lakini umenibebeza nilikuwa nimekunipromise zile.
Si utulie, ngojeni. Si mngoje niongee. Wajua hizo vitu nilikuwa nimeziendea. Hizo stuff nilikuwa nimeendea. Lakini sasa mimi penye nimeziweka mazee, nimeenda sasa nikazikosa.
Unatupima, huyu msichana anatupima akili.
Huyo anakuwa sure, aje Inafaa muamini.
Ni ukweli.
Lakini acha kutueleza tu.
Umesema aje? Mimi sijasikia. Ngoja kwanza. Mazee nilikuwa nisikia. Umesema aje?
Si mnajua siwezi waangusha. Nimezikosa.
Waangusha na nini?
Nimezikosa penye nilikuwa nimeziweka.
Lakini umenikile yangu. Wala
Zote zilikuwa pamoja. Nikazikosa. Sasa ningefanya Hapo sasa ndo sijui.
Sasa nani anaweza kuwa amechukua?
Huyu jamaa amenyanya, kwani huyu ndiye amechukua hizo vitu?
Nitakuvuruga mimi bwana, usiniambie ati nini bwana unaniuliza.
Kwani umetumia ngapi leo kijana?
Cheki, usiniambie.
Unajua bado ni mdogo.
Ni babako bana.
Wewe ni form 2 na unaleta ujue unaongelesha form 4. Chunga nitakuwahi.
Za form 2.
Hebu.
Lakini kusema ukweli Kusema ukweli
ni yeye. si tukanyonge.
Kwani wa maticha walitoa wapi akili?
Walisoma.
Walisomea wapi?
Walipelekwa shule pia hao.
Na nani?
Si wazazi wao.
Na wazazi wao walisoma aje?
Sijui nini, labda uende waulize.
Unajua mimi naonanga maticha ni kama angel.
Ati angel, sikia huyu. Ati angel, saa ngapi?
Macheni ujinga, maticha wanakuanga scam.
Ati scam? Kwani wanatumianga WhatsApp? Ha? Wanatumianga hapo WhatsApp. Na wanamkanga kila asubuhi na kunywa chai na KDF hapo kwa ofisi. Nyinyi mnakwanga aje hadi nyinyi?
Mimi nimevuta kinduku leo, mimi nimechoma.
You think say they wise?